Kuna ile hali ambayo kwamba mwanaume anatumia muda mrefu sana wakati wa kushiriki tendo la ndoa bila ya kufika kileleni au hafiki kileleni kabisa. Tatizo hili kwa kitaalamu linajulikana kwa jina la delayed ejaculation, ambapo kwamba mwanaume anatumia muda mrefu sana zaidi ya nusu saa wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Tatizo hili huwa linasababishwa na mambo mengi sana, ikiwepo msongo wa mawazo. Ikiwa mtu ana mawazo kupindukia, basi hii hali inaweza ikajitokeza. Lakini sababu ya pili, ikiwa hauna hisia na mwenzi wako wakati wa kushiriki tendo la ndoa, nayo pia inaweza ikakupelekea hadi ukashindwa kufika kileleni. Lakini sababu ya tatu, ikiwa mtu amepitia mitindo ya kujichua au kupiga punyeto kwa muda mrefu, naye pia anaweza kukumbwa na hali kama hii, kwa sababu anakwenda kuathiri mishipa ya fahamu ambayo ndio inachukua misisimko. Lakini pia sababu nyingine ni hitilafu katika mishipa ya fahamu, aidha uliwahi kukumbwa na maradhi sugu kama vile kisukari, pressure, na ikapelekea kuathiri mishipa ya fahamu, nayo pia unaweza ukaingia katika wanaume ambao wana changamoto hii ya delayed ejaculation. Ijapokuwa changamoto hii inapendwa na wanaume wengi sana, yani mtu ana changamoto lakini bado anaipenda kwa sababu ya kwamba anajikuta anatumia muda mrefu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, lakini madhara yake ni kwamba inapoteza ile ladha ya kushiriki tendo la ndoa, lakini pia ile mishipa fahamu mwisho wa siku inaweza ikaathirika, na mwisho wa siku ukajikuta ni mmoja kati ya watu ambao wanaingia katika watu ambao wana matatizo katika neva za hisia. Sasa ikiwa ni mmoja kati ya watu ambao kwamba wanakosa misisimko wakati wa kushiriki tendo la ndoa au wanashindwa kufika kileleni, basi unaweza kuchukua namba yangu katika bio nikakupa mwongozo wa lishe na utaratibu ambao utautumia kuweza kuondokana na changamoto yako. Share video hii kwa wanaume wengi zaidi ili uweze kujifunza. Karibu sana.